Gen Z, nyinyi ndio the story of the future. Fight for your rights, bwana.
Mambo vipi wapenzi watazamaji popote mlipo? Happy Sabbath. Siasa za Kenya za mwaka 2027 zitaenda kukaa tamu sana. Na ndiyo sababu ninapenda siasa. Ninamaanisha nini? Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ameweza kujitokeza akiwataka vijana wa Gen Z pamoja na mtoto wake Ngina Kenyatta kuendelea kupigania haki zao katika taifa letu la Kenya, wasitishwe na maneno haya ya Kenyatta yanakuja miezi miwili baada ya William Ruto kumtembelea nyumbani kwake upande wa Ichaweri, Kiambu, mahala ambapo walionekana wakisalimiana. Akizungumza katika mazishi ya mtu wa familia yake, yani kazini yake, ambaye ni mwendesha magari wa zamani mwenye alikuwa anaitwa Kibathi Muigai, mnamo siku ya Ijumaa tarehe 17 Januari mwaka 2025, Uhuru Kenyatta hakuweza kuficha hisia zake kuhusiana na jinsi ambavyo vijana wa Gen Z wanazidi kuchipuka, wanazidi kuleta uongozi wa Bwana Ruto mbio sana. Uhuru ambaye ameweza kuepuka sana kuongea maswala ya siasa tangia alipoweza kuondoka mamlakani mwaka 2022, ameweza kuomba vijana wa Gen Z kuendelea kumenyana na serikali ambayo iko mamlakani, wasichoke. Amewaambia waendelee mbele, wasichoke. Yaani Uhuru Kenyatta amezungumza kwamba tatizo ambalo liko hapa nchini siku hizi ni kwamba watu wanaogopa. Na akasema kwamba vijana wa Gen Z ni watu ambao watajenga taifa letu la Kenya kuelekea mbele. Akawaeleza kwamba pigania haki zenu, pigana mpaka muhakikishe kwamba mnapata kile kitu ambacho mnaona ni kizuri kwenu, mnaona kile kitu ambacho mmekuwa ama kiliweza kupiganiwa kitambo kikaundwa. Ninakuomba uweze kumsikiliza Uhuru Kenyatta ili aweze kuunda msingi wa mazungumzo yetu.
Shida ya watu siku hizi, everybody ana sijui mumeogopeshwa, sijui even you gena, ninaona rudi uingie hii. Gen Z, nyinyi ndio the story of the future. Fight for your rights, bwana. Sio kukakaa hapo wakaa hapo mambo mali yenu ichukuliwe na nini, mumeitolea jasho. Msikubali, pambaneni muhakikishe mumepata haki yenu. Mnasikia nyinyi? Sio kukaa kaa hapo tu. Kuna kitu inadumu. But everything is worth a fight for. If you don't fight for it, ikienda mtu asilie. Msimame mupiganie haki yenu. Na mko na hawa watoto wamebaki ambao wako tayari kupigania haki yao. Waungane pamoja nanyi. Can't just stand there and let people take your hard-earned sweat. Dunia haiendi namna hiyo. Muwe watu ambao hawataogopa, wataishi kama my friend. Ameenda detention, si alitoka na akaendelea na maisha. Hata nyinyi teteeni haki ze. Yeah, sio kukaa kaa tu munaogopa. Yeah, kuogopa sasa ni sisi tutulie sisi. Nyinyi ndio mko na nguvu ya kupambana na hii watu. But we are behind you. Muendelee namna hiyo. Mungu awabariki na walinde na apumzishe ndugu yetu, rafiki yetu Kibathi in eternal peace. And may your legacy live strong and long. And may we see it in your children, your grandchildren, and your great-grandchildren. God bless you all.
Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alisonga mbele akaongeza kwamba msije mkasimama mkiangalia mali yenu yakiibwa.
kutoka kwa Wakenya. Kila kitu ni cha kupiganiwa. Kama hautaweza kupigania sasa hivi, usije ukalia kipindi ambapo kitaibwa. Uhuru Kenyatta anamaanisha nini? Wakenya, Uhuru Kenyatta anajua kwamba watu ambao wako mamlakani ni majambazi. Anajua kwamba mali ambayo yako hapa nchini yataibwa. So vijana wa Gen Z, musije mkatishiwa, musije mkauziwa uoga, simameni mupiganie haki zenu. Hayo ni maneno kutoka kwa Uhuru Kenyatta. Raila Odinga kutoka upande mwingine anawaambia vijana wa Gen Z, sasa tulia, niko kwa serikali, wacha niwaongelelee. Uhuru Kenyatta kutoka upande mwingine anawaambia vijana wa Gen Z, musije mkalala, amuka mpiganie haki zenu. Uhuru Kenyatta alikuwa anawaomba vijana wa Gen Z akijumlisha mpaka mtoto wake mwenye anaitwa Ngina Kenyatta kuweza kujiunga vijana wa Gen Z kupigania haki zao, huku akisema kwamba huu ni wakati mzuri kwa yeye kuweza kupumzika, aachie vijana wa Kenya kupigania haki yao. Inaonekana kwamba Uhuru Kenyatta ameweza kuona kwamba vijana wa Gen Z, they are the real opposition leaders in our country. Maneno haya ya Uhuru Kenyatta kwamba vijana waendelee kupigania haki zao, wasije wakachoka, wasije wakauziwa uoga, yanakuja kipindi ambapo utekaji nyara umeweza kuongezwa katika taifa letu la Kenya. Viongozi ambao wako mamlakani wameweza kuleta vitisho wakielekeza kuelekea kwa vijana wa Gen Z ambao wameweza kuamua kuanika serikali ya Bwana Ruto kupitia kwa mitandao ya kijamii. Mfano, Disemba peke yake vijana 6 waliweza kutekwa nyara wakiwemo Bwana Kibet, Bull pamoja na wengine ambao walikuwa wanampiga William Ruto msasa wakitumia memes. Ujumbe huu wa Uhuru Kenyatta tunataka tuweze kudiscuss pole pole. Ujumbe huu wa Uhuru Kenyatta, wapenzi watazamaji, unakuja, nimekueleza unakuja miezi miwili peke yake baada ya Uhuru Kenyatta kuweza kupatana na Raila Odinga upande wa Ichaweri mnamo Disemba tarehe 9 mwaka 2024. Ambapo mkutano ule uliweza kuangaziwa kwamba ilikuwa ni njia moja ya kuweza kumaliza Rigathi Gachagua nguvu upande wa Mlima Kenya. Matunda ambayo yaliweza kutoka kwa ule mkutano, watu wa karibu wa Uhuru Kenyatta kama vile Lee Kinyanjui, William Kabogo pamoja na Mutahi Kagwe waliweza kuchaguliwa kama mawaziri ambao waliweza kuapishwa hii leo siku ya Ijumaa tarehe 17 Januari mwaka 2025 kuingia mamlakani. Ladies and gentlemen, unajua maneno haya ya Uhuru Kenyatta kuweza kuambia vijana wasimame wajipiganie haki zao yanakuja miezi michache sana mwaka uliopita, kipindi ambapo Gen Z walikuwa wanaandamana, taarifa zilipoweza kutolewa kwamba Uhuru Kenyatta was funding Gen Zs to protest against William Ruto. And now Uhuru Kenyatta has come out clearly to tell Gen Zs to gang up and fight for their rights. Unafikiri ni kitu gani ambacho kitaenda kutoka kwa serikali? Unafikiri ni maneno gani ambayo William Ruto atazungumza siku ya Jumapili atakapokuwa kanisani? Lakini je, Uhuru Kenyatta alikuwa anajaribu kuashiria nini kipindi ambapo ameweza kuyazungumza haya alipokuwa anahudhuria mazishi ya kaseni yake? Kama wewe ni mgeni, piga subscription, like video, bonyeza kengele, alafu tuweze kusonga mbele. Ukifanya hivyo utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa hichi kituo nambari 1 hapa nchini cha Kenyan Media. Number one, according to my understanding, Uhuru Kenyatta was clearing his name from the handshake politics. Unajua kipindi ambapo William Ruto tarehe 9 Disemba aliweza kupatana na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta upande wa Ichaweri, Kiambu, Semi nyingi ziliweza kutolewa kutoka kwa wandani wa Uhuru Kenyatta wakisema kwamba sasa, yani wandani wa William Ruto wakisema kwamba sasa Uhuru Kenyatta ameweza kuamua kuingia ndani ya serikali. Uhuru Kenyatta ameweza kuamua kufanya kazi na William Ruto. Uhuru Kenyatta ameweza kumtakia William Ruto mema katika serikali yake. Mimi mwenyewe niliweza kuwachambulia kwamba katika katiba ya Kenya inasema kwamba rais ambaye yuko mamlakani anaweza akamtembelea rais mstaafu waweze kuzungumza mawili matatu, aweze kuseek advice. Sasa semi zikasemekana kwamba Uhuru Kenyatta tayari amekwisha ingia kwenye handshake na William Samoei Arap Ruto. Ruto yeye mwenyewe amekuwa mahala ambapo anaenda akasema kwamba alipatana na Uhuru Kenyatta ili kuweza kumleta ndani ya serikali. Lakini inaonekana kwamba Uhuru Kenyatta hakuweza kupendezwa na hayo mambo. Kwa hivyo basi ameweza kupata nafasi na ameweza kuweka maneno bayana mahala ambapo ameweza kulifuta jina lake kutoka kwa serikali ya handisheki. Kwa sababu endapo Uhuru Kenyatta angekuwa ndani ya serikali ya handisheki ya broad based government, angewaomba vijana wa Gen Z waache kupiga serikali msasa online. Angewaomba vijana wa Gen Z watulie, serikali iweze kuwafanyia kazi. Lakini Uhuru Kenyatta ameweza kujitokeza na kuweza kusema kwamba vijana wa Gen Z, shikilia hapo hapo, ongeza nguvu kabisa, piga serikali ambayo iko mamlakani msasa. And in fact akaweza kusema kwamba mtoto wake Ngina Kenyatta should join other Gen Zs to fight for their rights, waweze kulinda mali yasije yakaibwa. Sasa hapa ndio utaona bloggers wa serikali tena wakisema, oh, sijui Uhuru Kenyatta tena ameweza kugeuka William Ruto. Kitu cha pili ambacho nimeweza kurealize kutoka hapa, kutoka kwa hii speech ya Uhuru Kenyatta ama kutoka kwa hii hotuba ya Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta was condemning abductions indirectly. It seems that Uhuru Kenyatta was condemning abductions indirectly. Hakutaka kuweza kuambia serikali kwamba waachane na abductions. Aliweza kucondemn abductions indirectly for supporting Gen Z's protest, for supporting Gen Z's force. Uhuru Kenyatta kama angekuwa anaunga serikali mkono angewaambia Gen Z watulie, lakini unasikia anawaambia Gen Z amuka, mpigania haki zenu. Na Uhuru Kenyatta anayazungumza haya siku chache tu baada ya Gen Z wengi kuweza kutekwa nyara na serikali. It seems that Uhuru Kenyatta was condemning abductions indirectly. Unajua kwenye ulingo wa siasa you can use what we call indirect speech. But sisi wachambuzi wa siasa tunaelewa. Number 3, kitu ambacho nimeweza kugundua kutoka hapa, I think this is a way of Uhuru Kenyatta telling William Ruto to fulfill his campaign promises to Gen Zs. Hii ni njia moja ya kuweza kuambia vijana wa Gen Z, yani kuweza kuambia William Ruto atimize zile ahadi ambazo aliweza kuambia vijana wa Gen Z kipindi cha kampeni. Kipindi cha kampeni aliweza kuambia vijana wa Gen Z kwamba atawapea kazi. Hizo kazi ziko wapi? And that is the reason as to why umeweza kuona Gen Z wameweza kusimama na kuweza kusema kwamba, yani that is the reason as to why umeweza kuona Uhuru Kenyatta ameweza kusimama akawaambia Gen Z wapigania haki zao, kwa sababu kipindi cha kampeni aliwaambia kwamba atawapea kazi, kazi hakuna. Number 2, kipindi cha kampeni William Ruto aliweza kuambia Gen Z na Wakenya kwamba atalinda mali ya Wakenya. Mali hayo sasa hivi yanapotea. There is a lot of corruption. There is misuse and mismanagement of Kenyan taxpayers' money. And that is the reason as to why Uhuru Kenyatta ameweza kuambia kwamba simameni mupiganie haki zenu, mulinde mali yenu, msije mkalia kipindi ambapo yataibwa. Hotuba hiyo ya Uhuru Kenyatta imeweza kuleta hisia mseto kwenye mitandao ya kijamii, haswa kutoka kwa viongozi wa serikali pamoja na bloggers wa serikali ya William Ruto. Mfano, kuna huyu blogger ambaye ni MCA wa Kileleshwa, Robert Alai.
Robert Alai aliweza kuchaguliwa kama MCA kutoka kwa chama cha ODM. Lakini Robert Alai akanunuliwa na serikali, siku hizi anaeneza propaganda za serikali online. Sasa baada ya Uhuru Kenyatta kuweza kuzungumza hivyo, Robert Alai akaja akasema hivi: Financer of Gen Z and the Itungati nonsense is coming out. He is in government through his people but still tries to destabilize the government. The same Uhuru Kenyatta called Baba 2 weeks ago and demanded that Baba condemns abductions while Uhuru wants benefits from Ruto's government. What Uhuru hates is an imagination that President Ruto succeeds more than him. Uhuru hates anyone who will grow Kenya better and perform even better. The greatest enemy of Kenya now is Uhuru Kenyatta and his hirelings. So, ladies and gentlemen, Robert Alai is the same person who praised Uhuru Kenyatta 1 month ago when William Ruto did a handshake with Uhuru Kenyatta. He praised Uhuru Kenyatta that he is a good person who can lift this Kenya. And now Robert Alai is condemning Uhuru Kenyatta for just giving directions to Gen Zs that you need to raise up and fight for your rights. Robert Alai is now claiming that Uhuru Kenyatta is the financer of Gen Z's protest. Robert Alai is claiming that Uhuru Kenyatta is the financer of Gen Zs to destabilize the government. Robert Alai is claiming that Uhuru Kenyatta is the financer of Gen Zs to drag William Ruto. And finally, Robert Alai is claiming that Uhuru Kenyatta is financing Rigathi Gachagua and his allies to destabilize the government. Because umeweza kusema hapo, ameweza kusema hapo financer of Gen Z and the Itungati nonsense. What are Itungatis? Who are the Itungatis? Rigathi Gachagua, John Methu pamoja na wengine. Anasema eti kwamba Uhuru Kenyatta anajaribu kurudisha serikali ya William Ruto nyuma. Anaeleza kwamba eti Uhuru Kenyatta aliweza kumpigia Raila Odinga wiki mbili ambazo simu Raila Odinga wiki mbili ambazo zilizoweza kupita, eti kwamba Raila Odinga aweze kucondemn abductions. Kwani Raila aliweza kufanya vibaya kucondemn abductions? Ladies and gentlemen, kwani Uhuru Kenyatta ameweza kufanya vibaya kuweza kuunga vijana wa Gen Z kupiga serikali msasa? What can you conclude from Uhuru Kenyatta's speech? See you in the next video. Asanteni sana.